Unataka kuniacha na vile tumetoka far na wewe.
Ulishaniacha, ulishaniacha, ulishaniacha.
Mbona unataka kuniacha sasa?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyie pale bana, tungekuwa tumefika hapo pale ambapo tumefika. We are just on a road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. So mkiniona hapo hivi niko kwa basement ingine mpya kabisa ambayo sijaikanyaga pale. Kama unajua naendelea kufuatilia ile story ya yule mwanadada ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia anayejulikana kama Debbie ama Debra. So ndo maana nimekuja hapa, hapa ndo alikuwa naishi before aende Saudi Arabia, na ameambiwa kwamba yule bwanake hajaitoka pale, bado naishi kule kule. So tutataka tu storm huko kwake tuone mambo yanakuwaje, bila kusahau pale nyuma anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Anajulikana kama Angie B. Fikeni pale kwa YouTube channel yake, msubscribe afike 50,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Debra ni huyu mwanadada mmoja hapo hivi, bado anakaa amechanganyikiwa, ila tunatumai mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Debra, mambo vipi? Kwa fresh?
Poa.
At least leo naona uso umeanza kusisimuka, si kama ile siku ambayo ulikuwa pale airport.
Mhm. Si, ni hauna choice, uko na choice. Uko na choice.
Nyewe hakuna choice. So like unajua wewe ndio ulikuwa unajua mahali ambapo alikuwa anakaa, either hapo ama pale.
Eh.
So
Mm-mm. Hapa ilikuwa place ya kuanika manguo, ni huku.
hapo ilikuwa place yako kama nguo.
Eh.
So kama unajua si unielekeze.
Haya, twende.
Tusipigwe mapanga. I hope si violent. Eh?
Ah!
Eh? Guys, just pray for us. Unajua mahali ambapo tunaenda pale hatujui ni nini kitatokea, lakini tutatumai mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Lakini ukiangalia hapa kuna slippers za mwanamke, si ndio?
Mm.
Ama wanashare by the director, tusiseme ni vibaya juu wanashare hapo.
Eh, wanashare.
So I think sasa tutanguliza, unajua naogopa.
Hata mimi naogopa.
May God protect us in Jesus name. Amen. Wewe mazee.
Wewe ndio unafaa tubishe.
Ah, akiniona mazee anaweza kataa. Hebu confirm kama amefunga. Amefunga.
Hello.
Eh, Jesus.
Eh.
Anaongea na simu.
Mm.
Oh, wacha niongee na jirani hapa nikaa ananipigia.
Ongea na jirani.
Hello?
Eh, mazee.
Ngoja kiasi. Yes, habari zenu?
Nzuri, kwani mimi sijui mbona unatuuliza habari yangu zetu.
Ni aje?
Boss, vipi?
Yes. Poa.
I'm sorry mazee, nimekuja kwako bila notice. Sorry for that bro.
Sawa tu, karibu.
I hope I'm forgiven.
Ah, sawa. Karibu keti. Unaweza kaa.
Nilikuwa nataka nichukue namba yako ile siku bro, but mambo yaliharibika. Ika happen ya kwamba umesonga zaidi ya zaidi, sio?
Mmetresaje huko?
Sasa hapa ndo tulikuwa naishi kitambo before niende.
Oh, nilikuwa nadhani maybe umesahau njia ama unajua pia huko si umeona kuna development iko huko nje. So I thought maybe you'll have just called me.
Like ujai ama hapa for 2 years, for the last 2 years.
Nimekaa huku sana.
Eh, this man must be loyal.
Yeye aliniacha hapa akienda Saudi.
Angekuwa ni yule mtu anacheza cheza madem, angekuwa anaepa hapa na pale.
Loyal wapi na si tulipata loyal wapi?
Eh?
Wapi loyal? Umeanza kumtetea?
Si kumtetea like
Kwani leo bado umenikasirikia kwani?
Oh. Eh?
It happened na nilikwambia ita happen again.
Hatuwezi keti kwanza?
Si nimewakaribisha kaeni.
thank you maze. Unaona wewe bro, wewe ni msempo kwangi na roho mbaya maze. Invite kwa nyumba yako na tuambie tukae.
Sawa.
Sidhani kama ni mbaya.
Unaweza keti. Hata iko sawa. Unajua mwanaume akiwa kwa nyumba lazima kuchakae chakae huku na soon soon.
Okay. Okay, sasa tuende tu kwa kitu imenileta hapa, like hata venye naona uliniambia sijui kuna couch inafaa ikae pale, kuna TV. Kwanza hata naona ni kama TV hakuna yenye TV.
Uliacha TV hapa before uende.
Oh, TV ilikuwa hapa
Eh, siuoni ni kama hakuna.
Eh.
iliungua.
Eh.
That's why haiko.
Eh, lakini bro hii inakaa imekatwa mazee. Kwani uliuza?
Hapana, sikuiuza.
Ha?
Lakini sikuiuza, ni vile iliungua nikaiacha huko kwa fundi, so sijairudia tena.
Aya, na couch yenye ulisema utanunua.
Sijaifuatilia huko.
Nini hiyo?
Couch.
Couch, what's couch?
Yeah,
Couch.
kiti, kiti.
Kitanda. Oh, kiti. Sijasikia hilo jina. Hiyo ni Kiarabu ama Kizungu?
Anyway, tuachane hizi vitu juu like this is not what I
Bro,
Yes.
expected ya kuja nipate.
acha tuende vile huyu demu anataka. Amekuuliza swali, sorry for interrupting. So, hebu mjibu.
Like okay, apart from madharau ye kuniacha kwa airport, hatukusikizana kwa airport, uliniacha ki airport kwa kuitisha simu, si ndio?
Unajua the reason why nilikuacha,
Ukaniacha kimadharau, ukaniacha stranded.
sikuwa nataka tuaibishane huko.
Oh, ukaniacha stranded.
Nilikuwa naona unaniaibisha.
Aya, ya pili nimekutrace hadi huku, si ndio? Like yes, hii ni place ni watu nilikuwa nabahatisha kama huko. Of course nimekupata, si ndio? Aya, kuangalia like this how hivi kukua hivi. Hata uliniambia nini, kuna kitu uko umeshonesha 26, hata sijui kama iko kwa fundi bado ama inakaa ama ni kunidanganya kwa nidanganya.
Hiyo tusita unajua ilikuwa imekaa sana, so nikaamua niuze. 'Cause hiyo nilikuwa nashonesha, haikuwa huyo fundi alitoroka na pesa, so siku hizi hata sijai nampigianga na simu nasikia imekatika.
Siku yenye uliniambia unashonesha. Na mbona uliniacha hiyo siku kwa airport hivyo?
The reason why nilikuacha kwa hiyo, ulikuwa unaniaibisha for real.
Aya, but kitu nime okay.
Why don't we talk this thing?
Sijakuja hapa to make peace. Mi hata sitaki peace. Mi kitu nataka tu like uniambie do zangu venye zilienda, uniambie sijui ulisema ulikuwa ukisema sijui madeni, sijui nini, sijui nini. Mimi nilitoka hapa sikuwa na madeni. Imagine tu like mimi hata sikuwa natumia hata watoto wetu pesa manini, nilikuwa nampatia yeye. Alafu ulisikia ile siku moja, today I'm trying to be calm, I'm trying to kufanya emotions zangu zisitoke, like I'm broken inside. Lakini at the end of the day lazima niishi, lazima nijue tu kusurvive.
Acha kuongea hivyo for real.
Pesa, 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 pesa ziko wapi? Like mi pesa ziko.
Okay, pesa zenye nilikuwa nimesave.
Juu hata tukiangalia hapa hakuna, iko tu venye ilikuwa 2 years ago.
Like the only thing missing in this house ni TV. The rest of the things.
TV kulikuwa na hii kiti ilikuwa imesongoka, kulikuwa na TV stand hapa. Yani
TV stand iliharibikanga mguu moja, so nikaona there is no need nikuwe na TV imeharibika mguu, TV stand imeharibika mguu, so ikabidi niiuze pia.
so hii time yote umekuwa ukinifanyia tuseme video call kwa bedroom, labda ndo nisikuwe naona whatever is going sitting room. Nikikuuliza unasema huko ndo inashika network. I don't know. Yani like huyu mtu ni mwongo.
No, si hivyo, si hivyo.
Huyu mtu ni mwongo, Brighton.
I'm trying to tell you the truth, kitu ili happen.
Haya, mimi the main thing, hata hizi vitu ni za dunia, pesa yangu. Unajua pesa ndio sabuni ya roho. Acha tu tuachane kiroho safi. Mimi sikutaka hii ya airport you walking out meant that hata uliniacha kwa airport.
No, si hivyo, si hivyo.
Umenikosea. Yaani mimi ndo nani alikuwa anafaa aache mwingine, Brighton?
Nilikuwa najua nyumbani.
Nani alikuwa anafaa aache? No, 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 nani alikuwa anafaa aache mwingine?
Nilijua unajua nyumbani. Nilijua unajua nyumbani. Nilijua utakuja tu kwa nyumba.
Hata ulinipigia simu kutoka hiyo siku?
Hapana. Nilijua utanitafuta because it really happened bad. So nilijua utanitafuta.
Brighton, like huyu mtu si ako okay, ulienda kwa Sweets ama Sweets akakuja huku. Either way.
Hapa hapana, hapa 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 hapana.
Juu kama umekosea dem kwa airport, like alafu unamwacha kwa airport, bado umbembeleza, unamkasirika, unamwacha pale. How is it logic?
Si pia unajua, si pia wewe understand what really happened.
Okay, tuende kwa pesa yangu. Wewe tu nipe pesa yangu juu ulikuwa ushaniacha kwa airport, ulikuwa ushamwanga ku move on, hata ulikuwa ume move on tukiwa kwa relationship.
Ndio nasema
Yaani alikuwa ame move on tukiwa kwa relationship. So kati nishajua like this person was going on with this, ni alikuwa kimalaya, hii kitu yake haiwezi simamisha. Yaani kwa wasichana tu ni nta nta nta, si ndio?
acha kuongea vibaya.
Siongei vibaya.
Are you recording that thing? We, Brighton, nikuulize, huu msichana, huu mtu anarekodi kitu?
Ati naongea vibaya.
Alikuwa na record lakini vile tuliingia kwa nyumba nilimwambia aache kurekodi kidogo.
Huu msichana sasa ameamua kuniaibisha hapa. You know you are a very respected man, unaona? Na I think us meeting here ita solve hii case.
Unajua, wewe nipe pesa.
Sitaki iende far, sitaki iende too far.
Brighton, like Brighton mwambie tu mimi tu kitu inanileta hapa na kitu nilikuitia tukuje huku ni nini?
Unaona?
Nilikwambia hata sitaki relationship na yeye.
Do.
Ni sawa, ulikuwa ushafika. Mimi as much as inani hurt, as no sikiza, as much as inani hurt uliniacha as much, yani mimi kunotice this person has been cheating, this person has been cheating with my own money, this person, yani kila ilini hurt ukaniacha kaa niko confused kwa airport na kama mwenda wazimu na kaa ni kama mtu mwenye hiyo yote.
Okay, nikuulize.
Despite all that ukaenda, si ndio? Aya, ukaenda hata without kutuambia, being accountable for the money. Wewe kitu usema niko na madeni, si niko na madeni. Huku na kule.
No, listen, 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 listen.
Hujaiona shida ya Mkisii, hujaiona wendawazimu wa Mkisii walai, utanipea pesa yangu. Anza ucount down venye hizo pesa uko unatumia, juu nothing new hapa. Haya, ule shamba uliniambia umenunua nini inaitwa je huko Kamulu, hiyo uliniambia ni wanchwani. Haki walai, mimi usianze kunipe
Shamba iko, shamba iko. Nani amekwambia shamba hakuna?
haya pesa. Haya pesa. Unaweza nionyesha title deed?
Kuna miti
Uliandikisha kwa jina ya nani?
Si ilikuwa obvious kwa jina yangu, babe. Cause pesa naye zilikuwa za.
Hey, babe ni gari ya kwenda wapi?
Si kitu yako ni yangu. Si kitu yako ni yangu.
Babe ni gari ya kwenda wapi?
Ama tulielewana aje ukianza kunitumia pesa?
Mimi pale penye ulianza kukula wasichana wengine hapo maelewano iliisha.
Tulielewana na wewe aje? Sikula wasichana wengine. You see?
Anyway,
Acha kuongea vibaya please. Unaona? Acha kuongea vibaya. Unaona the money ulikuwa unanitumianga. Nilitry ku make good use of it. Though hata unajua pesa pia ikiwa mingi, Brighton, inaweza kukushtua, you see?
Okay, sasa hivi tunaongea uko na pesa ngapi?
Like we pesa ilikuwa mingi kwa kushtua.
Like pesa ikiwa mingi inaweza shtua mtu. Si ati mimi mwenyewe ilinishtua, lakini kuna vile ilinishtua, you see?
Lakini ile kushtua. So guys, I think you two guys si wa guys wengine.
Brighton, mwambie tu anipe pesa yangu.
Unaweza niruhusu nianze kurecord?
Mwambie anipe tu pesa yangu.
Op kama hata ni offense tutairecord unless
Sasa director anza kurecord basi, amekubali.
Mimi sitaki relationship na wewe. Ulisha make it clear as much as my heart is bleeding. Sasa tu mimi nipe pesa yangu tuachane na wewe Chachi, like there's nothing. Hakuna.
mbona unataka kuniacha na vile tumetoka far na wewe?
Ulishaniacha, ulishaniacha, ulishaniacha.
Mbona unataka kuniacha sasa?
You walking out meant like ulishaniacha. Kwani what was nini ilibakia?
Can I not ask for forgiveness?
Hapana, hapana. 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 Wewe fanyaje? Anza hata iko wapi, unaweka wapi vitabu na makalamu tuanze kufanya calculation. Uniambie ni madeni gani na ulitoa wapi ama ni wasichana uko unapelekea.
Calculation nafanyanga kwa simu na simu yangu imezima.
Ii, una kitabu?
Sina kitabu. Calculation najua siku hizi vitu zimekuwa digitalized.
Vitabu zako za kazi.
You see?
Okay, sawa, toa simu.
You do things on phone.
Simu yangu wapi ndio hii. I want you to start calculating. Uniambie mimi to calculate every month I've been sending you 20,000, si ndio?
Usiwache hizo vitu tutatengeneza peke yetu tukiwa tumeelewa.
Ilikuwa 20,000 ama 22,500.
Seme ilikuwa three quarter of the amount ya 30,000, eh?
That is 22.